Okay, hili ndio kosa linaloharibu afya za wagonjwa wengi wa kisukari. Wengi wanaishia kupata madhara makubwa, vidonda visivyopona, kupoteza viungo, figo zao kufeli, hata zile changamoto za kawaida ambazo zinakukosesha amani, ganzi kali, uoni hafifu, miguu inachoma choma, unapata njaa za mara kwa mara, unakuwa dhaifu, unachoka sana, ni kwa sababu unaendelea kufanya hili kosa. Na utakapoliacha hili kosa mara moja, utaanza kuona nafuu kubwa sana, na mwisho wa siku, baada ya kuwa na consistency katika kufanyia kazi huu ushauri, tatizo lako linaweza likaondoka kabisa. Naitwa Sam Nature, mimi ninazungumzia masuala ya namna ya kudhibiti magonjwa kama kisukari kwa njia asilia kabisa ambayo ni lishe na tunasema herbal supplements. Sasa naomba nielewe kitu kimoja, kitu ambacho nataka ujenge picha. Tujalie mtu amepata ajali, katika ile ajali amevunjika mguu, mfupa haujaunga, ameenda hospitali kapata huduma, lakini bado mfupa haujaunga. Huyu mtu akirudi mtaani akaanza kutembelea ule mguu kabla mfupa haujaunga, je, atapona? Jibu ni hapana. Hata kama atapata dawa nzuri za kumsaidia, kama hajaupumzisha ule mguu ili aufanyie matengenezo kwanza, aweze kuukarabati, ili akishakuwa vizuri mfupa ukaunga, ndio ataanza kutembelea huo mguu, ina maana hawezi kupona na atakuwa anazidi kuchakaza ule mguu, anaweza kafikia hatua ambayo ule mguu hauwezi kupona kabisa. Na kwenye ugonjwa wa kisukari ni hivyo hivyo, mwili wako umepoteza uwezo wa kutumia sukari, una insulin resistance. Kwa hiyo bado unaendelea kula vyakula ambavyo mwili unapokea glucose kujiendesha, wakati kwenye insulin resistance uwezo wa mwili kutumia sukari unakuwa umeharibika. Ndio maana unapata mrundikano wa sukari kwenye damu. Ile sukari inayorundikana kwenye damu ilitakiwa iwe chakula iende kulisha seli za mwili wako, lakini kwa vile una upinzani, ina maana ni kazi bure, kwa sababu zile seli zako hazitumii ile sukari. Ndio maana ukienda kupima unakuta sukari iko juu, na hiyo sukari ndio inaanza kuharibu mishipa ya damu, ndio inaanza kuharibu macho, ndio inaanza kuharibu figo zako. Lakini wewe bado unakula kaugali ngumi na mboga mboga nyingi, ambapo ukipima vizuri hapo end product inayopatikana hapo ni glucose, ni sukari ile ile. Ina maana wewe unazidi kuutembelea mguu ule ule ambao haujaunga, alafu na matumaini ya kupona. Unatafuta mtu akuuzie dawa ambayo itafanya maajabu, lakini kila siku wewe unaingiza glucose ambayo haiwezi kutumika. Kila siku unautembelea ule mguu, kila siku unautumia ule mfumo ambao umechakaa, umeharibika, badala ya kufocus kuukarabati kwanza ili upate mbadala ambao utapata energy pasipo kupandisha sukari, ili kwanza ile teknolojia ya mwili ambayo imeharibika iweze kupata matengenezo. Kwa hiyo wagonjwa wa kisukari mnafanya kosa la kutembelea mguu uliovunjika, lakini mnatafuta dawa za muujiza ili muweze kusimama na kutembelea vizuri ule mguu ambao bado kusema na ukweli haujaunga, bado kusema na ukweli upo katika uharibifu mbaya. Kama umenielewa hilo jambo, ina maana njia zingine ni visaidizi tu. Sisemi dawa hazisaidii, kwa sababu hata anaye aliyevunjika mfupa pamoja na kupumzisha huo mfumo akatafuta gongo la kumsaidia kutembelea, pengine akapata bed rest, akapumzika kwanza, lazima kuna vitu anakuwa anavitumia kama ni vyakula, dawa na vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia. Tunasema silaha yoyote inayoweza kumpiga adui tunahitaji. Kwa hiyo njia mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kama ni kutumia sijui nini virutubisho, tumia kama silaha za ziada, sio kama primary goal ya tiba. Utafeli, utalaumu watu bure. Mimi ninakushtua, mimi ni Sam Nature na kurudisha kwenye asili. Karibu sana.